Ni mambo ya hovyo. Hamna lugha nyingine ambayo mtu anaweza ukaitumia kuelezea jambo ambalo limefanyika. Ni kama wanafanya makusudi,
Hussein Masanza, msemaji wa Singida Black Stars, amesikitishwa na kitendo cha Yanga kumtambulisha kocha wao, kocha ambaye anadai kwamba ana mkataba na Singida Black Stars, lakini Yanga wamemtambulisha bila kufata utaratibu wowote. Singida Black Stars ina wanasheria wake na wapo tayari kufuatilia jambo hili na kuwachukulia hatua klabu ya Yanga. Haya ni maneno ya msemaji wa Singida Black Stars hii leo akizungumza mara baada ya Ali Kamwe kutamba kwamba kocha waliomtambulisha wanaye na bado wanaendelea kutamba naye, na ile gusa achia twende kwao ambao Ramovic alikuwa anaitumia ndani ya Jangwani, yeye ameondoka na mabegi, lakini gusa achia niyo ya kocha mpya, kocha ambaye ametokea Singida Black Stars. Na hii hapa ni kauli ya Hussein Masanza, msemaji wa Singida Black Stars, akinena kile kinachofuata mara baada ya Yanga kufanya kitendo hicho cha kumtambulisha kocha wao kinyume na utaratibu. Lakini awali Singida Black Stars ilitoa taarifa kwa umma ikisema, tumepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa ya kocha wetu Hamdi Miloud kutambulishwa na klabu ya Yanga bila kufata utaratibu. Uongozi wa klabu unalifuatilia jambo hili. Tunaomba mashabiki na wapenzi wa Singida Black Stars wao watulivu wakati uongozi ukifanya kazi kwa jambo hili. Hii ni taarifa kwa umma iliyotolewa na Singida Black Stars. Lakini hii hapa kauli ya Hussein Masanza, msemaji wa Singida Black Stars, akisema hatua gani wataenda kuwachukulia klabu ya Yanga, akidai hili ni jambo la hovyo sana.
yani ni mambo ya hovyo. Hamna lugha nyingine ambayo mtu anaweza ukaitumia kuelezea jambo ambalo limefanyika. Ni kama wanafanya makusudi kwa sababu wameona jamii inatuzungumza vibaya na Yanga, basi wanaamua kufanya vitu ambavyo wanajua wao hawatakuwa katika sehemu mbaya. Sana sana Singida Black Stars ndio timu ambayo inakuwa inasakama muda wote. Kwa hiyo hatuwezi kukubali mambo kama haya yaendelee, na kiukweli kwa sababu ni mambo ya kisheria, ni mambo ya kimkataba, nachelea kuzungumza mengi, ila tu kwa taarifa za awali ni jambo la hovyo na sisi tumesikitishwa nalo na hatuwezi kufurahia mambo kama haya, kwa sababu kwanza yanaichafua taasisi yetu, yanawavunja moyo wale ambao wanatuunga mkono, na yanaendelea kufanya ionekane hiyo picha ambayo inazungumzwa nje kila siku ndio uhalisia, kitu ambacho hatukubaliani nacho, na tumeamua tunalifanyia kazi kwa mujibu wa sheria.